Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum kwa ndugu zetu Waislamu, Wamasai, Mrs. Yesu. Nakaribisha katika asubuhi ya leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuamsha asubuhi ya siku ya leo. Ndege wa angani wanaabudu na kusifu kuashiria kwamba kumepambazuka. Niko katika sehemu ya Nandi County. Haya ndio mandhari ya Nandi County. Tengeneza maisha yetu na uhusiano na Mungu. Nataka tuweze kukubariki asubuhi ya leo, tuweze kuomba Mwenyezi Mungu. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi sasa na hadi milele. Amen. Wazo la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mathayo 17:21. Mambo haya hatawezekana ila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Ndugu msikilizaji, nakukaribisha katika mahubiri haya ama wazo la siku ya leo ni kwamba kuna mambo katika maisha lazima tufunge na kuomba ndipo yakaweze kupata kufunguliwa. Kuna kisa katika Mathayo hii, kuna kisa ambacho kuna mtoto ambaye alikuwa na kifafa. Kifafa ni ugonjwa ambao unaweza anguka wakati wote, anguka na kukosa fahamu wakati wote. Lakini ugonjwa huu wa huyu mtoto alikuwa ni mpaka aone moto au maji. Basi alileta baba mzazi alimleta kwa wanafunzi wake wakaweze kumwombea na kumtoa, lakini wanafunzi waliweza kushindwa. Ndipo akawapeleka kwa Yesu, akawaelezea kwamba nimepeleka wanafunzi wako lakini hawakuweza. Ndipo Yesu akaweza kuribuka, akatoa pepo na mtoto huyu akaweza kupona. Ndipo wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, imewezekanaje? Wakamwambia kuna mambo haya haitowezekana katika mstari wake 21, ila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Ndugu mpendwa, katika maisha sijui ni jambo gani ambalo linakusumbua, sijui ni jambo gani ambalo linakupatia changamoto, lakini hebu nenda ukajitayarishe, ukajifanye na kufunga na kufanya nini? Na kuomba, na Mungu ataweza kukubariki. Ukaweze kuwa na siku njema. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe sasa na hadi milele. Basi kwa wale wapendwa ambao hawajaweza kusubscribe, please subscribe. Chukua nafasi dakika 2-3 ukaweze kusubscribe na kulike, na Mungu akaweze kubariki. Bye bye, hadi siku nyingine. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe sasa na hadi milele. Amen.